إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutun illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu wa Islam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Al-infaqu fi sabilillah, kama walivyozungumza mashekh zangu, kisomo chetu cha leo ni kutoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Njia za kutoa ndugu zangu Waislamu ni nyingi, na watu wanajitolea tu bila kujali, lakini yenye tunakusudia leo kuzungumzia ni njia ya uhakika, kutoa sasa kwa ajili ya muumba wako, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tutafungua mazungumzo yetu watukufu Waislamu, kama kwamba naiona mbele yangu nakiona kikosi, tunasema delegation ya maswahaba mafukara, wamejipanga wanaelekea kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nitaomba si twende nyuma yao taratibu, tusikie kuna tokeo gani huko mbele. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anatuambia anna nasan qalu ya Rasulallah, ndio riwaya yenyewe nimetumia leo, kwamba watu ambao ni maswahaba walikuja kwa mjumbe wa Allah, sala na salam ziwe juu yake, akamwambia ewe mjumbe wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, watu wenye fedha zao ya Rasulallah, watu matajiri, watu wenye pesa wamejikusanyia thawabu zote, wamepeleka thawabu zote. Yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali sisi. Wayasumuna kama nasum, Na wanaswaumu kama tunavyoswaumu sisi, lakini kuna sehemu ikifikia sisi wengine tunarudi nyuma, wenzetu ndio wanatangulia mbele. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, lakini kwa kile alichowapa Allah, ikifika saa kutoa sadaka wao ndio wanatoa. Sisi maskini mkono kwenye shavu hatuna la kutoa. Atifaqidu shay'in la yu'ti, moyo wa kutoa tunao, lakini cha kutoa sasa hatuna. Sasa ya Rasulullah, ikaja katika riwaya nyingine hata wanaacha watumwa huru, wanatoa michango ya hali ya juu. Sisi tufanyeje ya Rasulullah? Rasul akawaliwadha, akawaambia maneno ya kumwagia maji ya baridi kwenye nafsi zao, fuqaraul muslimin, mafakiri wa Kiislamu. Akawaambia, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bih, kwani jamani Allah samesha kujalieni mambo ambayo mkiyafanya na mwe mtakuwa ni kama vile mmetoa sadaka. Allah amesha kuwekeeni hayo. Kisha Rasul akaanza kuwaelezea moja moja, akawaambia inna bikulli tasbihatin sadaqatan, kata kila tasbihi mnayoifanya mnaandikiwa sadaka. Mkitoa tu tasbihat, sadaka inakuwa tayari. Wa kulla takbiratin sadaqa, na kila takbira mnayoitoa ni sadaka. Wa kulla tahmidatin sadaqa, kila kumshukuru Allah mkifanya hivyo ni sadaka. Wa kulla tahlilatin sadaqa, kadhalika mkisema la ilaha illa Allah ni sadaka. Yani Rasul anawatuliza mafakiri wa Kiislamu. Subhanallah. Kisha Rasul akaendelea anawaambia, wa amrun bil ma'rufi sadaqa, hata kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyun 'anil munkar sadaqa, na kukataza mabaya vile vile ni sadaka. Bali Rasul akaongeza jambo ambalo limo katika kisomo changu mimi nyumbani huko, nahusika na kisomo cha baba harusi na mama harusi, mimi nyumbani huko ndo kisomo changu. Nimemsikia mashekhe alipita hapa akawa ananikuna kuna kwenye roho kwa hicho kisomo nasikia ananikuna kuna tu, maana na mimi kuna kisomo kinaitwa mauaji baridi, kinakwenda huko huko, lakini sio mada yetu. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata mtu kustarehe na mkewe vile vile ni sadaka. Nasikia kina maneno jamani. Qalu, maswahaba wakashtuka, ya Rasulallah, wakamwambia wewe mjumbe wa Allah, ayati ahaduna shahawatahu, hivi mmoja wetu anatekeleza matamanifu yake, wayakunu lahu fiha ajr, kisha kesha starehe na Allah anampa na thawabu na ujira juu. Qala, mtume alikuwa mara nyingi akiulizwa anajibu kwa ulizo, lakini ndani yake mna jawabu. Mtume akawaambia, araaitum law wada'aha fi haramin, mnasemaje kama hayo matamanifu yake angeyatumia katika njia ya haramu, akana alaihi wizr, je, angekuwa na dhambi? Fakadhalika idha wada'aha fil halali kana lahu ajr, vivyo hivyo akitumia matamanifu yake kwenye mambo ya halali anao ujira. Lakini riwaya ambayo nakusudia mimi ni hii, ndugu zangu Waislamu, ambapo Rasul katika kuwatuliza tuliza mafakiri wa Kiislamu akawaambia tasbihati watakazokuwa wakizitumia. Basi ikabidi maswahaba wale mafakiri ikawa kama vile siri yao, wakimaliza kusali wanatizamana macho, jamani, haya tasbihati zinatambazwa hapo, wanatambaa wanatambaa wanatambaa. Matajiri kila siku wakitoka wanaona wenzao wamebaki, ala, hawa inaonekana kuna jambo jipya wako nalo hawa. Basi ukafanyika upelelezi wa kheri, upelelezi wa kheri. Matajiri wakagundua kuna maneno waliambiwa kadha kadha kadha. Sasa mfano amemaliza swala ya adhuhuri, imefika kwenye laasiri, salamu inatolewa, Mafakiri wametulia, wanaona ya kwamba hawana matatizo, wako kwenye tasbihat, lakini kila wakipiga macho kuwatazama matajiri na wenyewe wanajipinda msikitini, kimya, wametulia. Unavutwa uradi huku na huku unaendelea. Wakati zamani jamani, wameshatugundua hawa. Sasa ndio ikabidi waende kwa nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasul, samia ikhwanuna ahlul amwali bima faalna, wale ndugu zetu wenye mapesa wenye mamali walisikia yale tunayoyasema, walisikia, waliona tunayoyafanya, fafaalu mithlahu, na wenyewe wamefanya vile vile. Yani kama kwamba mafakiri wanafikisha mashtaka yao kwa Mtume, awatazamie kingine, awape ingine siri, maana hii imeshagundulika. Yani tukikaa msikitini na wenyewe wanabaki yale yale tunayasema na wenyewe wanayasema, tunayoyafanya na wenyewe wanayafanya. Jibu alilolijibu nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, wallahi wale ambao Allah amewapa katika fadhila zake hawatokuwa na hoja mbele ya Allah. Rasul kesha waambia mengi maswahaba, hapa ilifikia akawaambiaje? Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Niwafanyeje maswahaba zangu? Hiyo ni fadhila ya Allah, anampa amtakaye. Miongoni mwetu ndugu zangu wako wale Allah amewachagua, uongo kweli, akawafadhilisha. Na usishangai, tulikuwa wote tulikuwa tunacheza sehemu moja, lakini baada ya kuinukia Allah akagawa, hawa wakawa ni mafakiri, wengine wameinukia. Na tukiingia msikitini tunasali wote, tunaswaumu sote, lakini ikibidi kwenda Maka, mwe mnasemaje? Wanaenda wao huko nyumbani, mpaka imekuja jambo lingine, yani siku ya kuwashindikiza mahujaji wanashindikizwa na kaswida kabisa. Na ndiye maana kila aliyetoka Maka, kwa kuwa ni ibada ya fedha, imepewa jina. Kila aliyetoka Maka anaitwa nani? Wanaongeza kampodo kidogo, El Hajj. El Hajj, na anaitika labbaika. Sasa tunamuuliza mzee, hija imeshakwisha, uhaji bado unaendelea? Na hija ni nguzo ya ngapi? Ya tano. Tuna nguzo ya pili ya kuswali, na wenye kusali tuwaite aje? Muswali. Tuanze na sisi wenye kuswaumu, wenye kutoa zaka, lakini kwa kuwa ile ni ibada ya kupanda ndege inakuwa na jina. Kwa hivyo wallahi, nakumbuka tuko kwenye uwanja wa ndege Bujumbura, tunawashindikiza mahujaji. Yuko mzee mmoja anamtazama rafiki yake, walikuwa wote, kisha Allah akamchagua akampa katika zile fadhila Rasulu kazizungumza. Alikuwa analia mwanzo hadi mwisho mzee, anaona kisi mwenzake anapanda ndege, anageuka, anamwaga, anaondoka zake, anakwenda. Mzee anajiuliza, mimi nitafikiwa lini hili jambo? Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Matajiri, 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 Allah amekufadhilisha, Allah amekufadhilisha, unajifanya kama vile uoni kweli. Kwa hivyo Rasul akawa amewaambia hivyo. Al-Allama Ibn Uthaymeen akasema, ili tuondoe shaka hapa katikati, walaisu yaquluna inda fuduli amwal, walivyokuwa wanasema kwamba wale wenzetu indahum fudulu amwal, wanatoa katika kile ambacho Allah amewazidishia. Walivyofikisha mashtaka yao kwa Mtume, hawakuwa na kusudia yarkabuna biha almarakiba alfakhma, kwamba kwa pesa zao ya Rasulullah wanabaki wanapanda magari ya fahari, wayaskununa alqusur almashida, wanaishi katika majumba ya fahari, wayalbasuna thiyaba aljamila, wanavaa mavazi mazuri. La, fahum ishtakau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shakwa ghibtatin la shakwa hasad. Fata vizuri ya maneno.
Wamefikisha mashtaka kwa Mtume, sio kwamba wamesikitika kwa ajili wana magari, kwa ajili wana majumba. Na neno alilisema wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, yani hawa mafakiri wa Kiislamu zama hizo mtazamo wao ni akhera, wanafikiria akhera, hawajakusudia kufikisha mashtaka kwa kuwa wanapanda majumba mazuri, magari na sijui mavazi. Mashtaka yao ni mashtaka. Ghibta, ndugu zangu, ni mtu kutamani neema iko kwa mwenzako isimuondokee, na wewe uipate, uwe kama yeye katika yale mazuri anayoyafanya, na wewe ufanye. Lakini hasad ndio unatamani neema iko kwa mwenzako imuondokee, japo wewe usiipati. Hii ni roho mbaya. Maswahaba hawajaja katika sura kama vile hiyo, wala hawajazungumza hivyo kwa minajili ya kumlaumu Allah. Watu wengi leo, yani mtu anakaa anasema maneno ya maajabu, mimi sijui kwa nini jamani, wenzangu wote wanapata, kwani mimi nimemkosea Allah nini? Wewe hujui makosa yako, huyajui wewe? Eti wewe umemkosea Allah ni wewe huyajui makosa yako? Unataka Allah akufunulie pazia hapo, utakimbia, watu watakukimbia. Kaa kimya. Msikilize Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, as-sahabiyu al-jalil, anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ulizo la kuzifungua fahamu za Waislamu linatoka kwa nabii wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Rasul anauliza, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali? Ulizwe, nani kati yenu anapenda mali ya warithi wake kuliko mali yake yeye? Mali ya warithi, ungaliki duniani tena hapo jamani? Ungali duniani, umeshaondoka huko kaburini. Sasa Rasul anawauliza maswahaba, nani kati yenu anapenda mali ya warithi wake kuliko mali yake ye mwenyewe? Wallahi alikuwa ni nabii. Barakallahu fikum. Wama yantiqu anil hawa, wallahi hazungumzi kwa matamanivu. Kuna mali yako na kuna mali ya warithi wako. Wewe unapenda ipi unayoipenda katika hizo mali aina mbili? Rasul akasema qala fa inna ma lahu ma qaddama, mali ya mtu ni ile ambaye ameitanguliza kata kujitolea katika njia ya nani? Ya Allah. Wa malu warithihi ma akhara, rawahu al-Bukhari. Na mali ya warithi wake ni ile ambaye ameichelewesha, iko benki, unatembea na mafahari, una kila kitu umerimbikiza mamali, chenye ulitanguliza hicho ndo chako, ama chenye umelimbikiza hicho sio chako, hiyo ni mali ya warithi wako. Unatakiwa sasa ukae chini ujitazame, Muislamu, ni ipi katika hizi mali mbili unayoishughulikia sana? Ni ipi katika mali hizi aina mbili unayoipenda? Ni mali gani? Lakini ili tumuelewe sawasawa nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, nitapenda tuisikilize hadithi nambari 2. Hadithi ya tatu kaipokea Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, Abu Huraira. Nimechukua riwaya ambayo sio mara nyingi kuizoea, lakini tunaizoea hadithi hii. Rasul sallallahu alayhi wasallama anasema, yaqulu al-abdu mali mali. Usishangae leo kamaona mja anajipiga kifuani, mali yangu mali yangu, tena nisigamiza kwake kabisa, kwake kabisa, kama kwamba ye kupata sio fadhila kutoka kwa Allah. Ni kama ile kauli ya Karun, innama utituhu ala ilmin indi, nimepata kwa akili yangu mimi. Sawa shekh, lakini Allah akiamua kufungie utaiona dunia chungu. Sianzi kusema kama wanavyosema huko nyumbani eti ni mkono wa mtu. Sisi tunakwambia weka na wambuzi shekhe, hapafunguki kitu, hapafunguki kabisa. Yaqulu al-abdu, mja huwa anajipiga kifuani anasema mali yangu mali yangu, lakini Rasul akatupa definition. Ya Rabbi, kuna wakati maake huku mnatumia Kiingereza na si kule tumezoea Kifaransa. Sasa mawaidha yetu si kule kama gisi mnavyochanga Kiingereza ndio na gisi tunaingia na sisi Kifaransa kidogo hapa, nakuwa najikuta nimegonga ukuta kidogo. Rasul sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha, akatuambia Innama lahu min malihi thalathatun, hakika mali ya mwanadamu ni katika mambo matatu. Ma akala fa afna, ni kile ulichokula mpaka ukamaliza, ulichokula mpaka ukamaliza. Wama a'ta fa abqa, na kile ulichotoa sadaka, maana hicho kitadumu. Kisha akasema cha tatu sallallahu alayhi wasallama, wama labisa fa abla, na kile ulichovaa, nguo uliyoivaa mpaka ikamalizika. Sikiliza mambo matatu ndugu zangu. Rasulu akasema ma siwa dhalika, kinyume na haya mambo matatu, fahuwa dhahibun wa tarikuhu linnasi, vyote ni vya kupita na utawaachia watu. Lakini wanawazuoni katika haya mambo matatu Rasulu aliyozungumza, wakayafanyia utafiti, wakayatazama kwa undani, wakagundua kwamba ndugu zangu, katika hayo matatu ni limoja tu ndio litakufaa. Chakula ulichokula utaenda adabuni, au sio jamani? Kivazi ulichovaa kitakwisha, utatupa tu. Lakini kile ulichotoa hicho ndo utakutana nacho huko mbele ya safari. Halafu hapo ndo utanaambia unatoaga kitu gani? Ndugu zangu Waislamu, mwaminifu mwenye akili huwa alladhi ja'ala min dunyahu i'maran li akhiratihi. Mwaminifu mwenye akili ni yule ambaye kajalia maisha yake hapa duniani ndio kiimarisho cha akhira yake, ndio njia ya kuimarisha akhira yake. Wa amila fi malihi lima ba'da mautihi, na anatumia katika mali yake kile ambacho kitamfaa baada ya yeye kufa. Kuna neno tunatumia sisi hapa duniani maskini, eti mtu anaandaa maisha yake ya baadaye. Hili neno sio sahihi. Hata watoto watu wadogo tunawafundisha, nenda kasome kwa kuwa unaandaa maisha yako ya baadaye. Huo ni uongo. Maisha ya baadaye sio hapa duniani shekhe. Maisha ya baadaye yanaanza kaburini. Sasa mtu anakuambia maisha ya baadaye hapa hapa duniani, hiyo sio sahihi kabisa. Kwa hivyo mtu mwenye akili ni yule ambaye anatumia mali yake, anaitumia katika njia ambayo itakamsaidia baada ya yeye kuondoka, baada ya kufa. Walghafil, na yule aliyeghafilika, man khada'ahu maluhu, ni yule ambaye kadanganywa na mali yake, mali yake imemhadaa. Wa ushriba hubbahu fi qalbihi, na akabugizwa akajazwa mapenzi ya kuipenda hiyo mali ndani ya nafsi yake. Wa jamaahu wa adada, ikawa kazi yake ni kuikusanya na kuhesabu, na kata kuhesabu anailani kila siku. Hii ishara kule kwetu si ni kulani. Tena hapo kuna lani sasa mtu anahesabia alladhi jamaa malahu wa haddada waktanazahu, kisha sio tu kukusanya na kuhesabu, bali akarimbikiza. Walam yukhrij zakatahu, hakutoa zaka mali hiyo. Walam yashkur ni'mata rabbih, wala kushukuru hiyo neema ya Mola wake, kata kuitumia katika njia za kumfurahisha muumba wake Allah tabaraka wa taala. Falam yu'ti alfuqara wal masakin, mafakiri na maskini hawana haki katika mali yake, hakuwapa chochote katika mafakiri. Wallahi ndugu zangu Waislamu, hiyo ni dhulma unaifanyia nafsi yako, hiyo ni dhulma unaifanyia nafsi yako. Na ndiye maana Allah anakataa lawama ndani ya Qur'ani sehemu nyingi tu. Allah anasemaje? Wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah hajawadhulumu hao watu, amewapa katika neema zako, lakini wameshindwa kujielewa. Sasa hawa jamani wakiadhibiwa, kuna dhulma hapa. Allah amekuinua katika hii dunia. Wenzako kuna mwingine anatembea ya mguu maisha, we kila siku hapa na pale unaingia, yani watu wako na lami mpaka chooni, inafika mpaka adabuni kabisa. Mwenzako anaishi maisha ya kawaida tu yako yako tu, halafu wewe unashindwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na hapa ndo utaona tofauti yetu, maana kuna mwingine shekhe wangu hapa amesambia, kuna mtu akitoa bati moja tu kila ukimtembelea, si kule kwetu tunasema mtu katoa 10,000, kwa hivyo anaihesabu kwa kutoa 1,000 moja, kila ukimtembelea nishatoa, anapunguza 1000, anabakia 9,000.
Siku ile tena ukirudi, sishatoa, panabaki ngapi? 8,000. Ukirudi, shekhe, mimi nishatoa, zinabaki 7,000. Wewe mtafika wapi? Haya sio maisha wallahi. Unaidanganya nafsi yako, na ndio utaiona farqu baina infaqi sahaba wa infaqina, tofauti kati ya kutoa kwa maswahaba na namna yetu sisi tunavyotoa. Fanahnu ala alhaqiqa nabkhalu ala anfusina. Kiukweli ndugu zangu, sisi leo kata kutoa kwetu tunazifanyia ubakhili nafsi zetu. Ndiyo wallahi, Allah huwa alghaniyu, ni tajiri amejitosheleza. Unapobana unaidhulumu nafsi yako, na ndiyo maana ikifika wakati wa kutoa, bana, tulikuwa kuna ndugu zetu wameingia huko dini, tulikuwa tunataka tukusanye wenye manguo walete, tukusanye manguo tuwapelekee kule. Zinakuja nguo mpya Zinakuja mpya, hamna shekhe. Yaani mtu anaingia ndani anachagua, weka pembeni, hiyo bado ningali kinahitaji. Na hiyo hiyo bado, hiyo na hiyo bado, hiyo hiyo. Yaani ile ya kategoria ya mwisho, ya daraja ya mwisho kabisa, hiyo ndio inawekwa hapo, ndio inapelekwa huko. Wakati mwingine hata kufuliwa haifuliwi, wapelekee wale, basi wale wana shida ya hivyo, atajivalia tu. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, wakati wa kutoa, mwana Aisha radhiyallahu anha alikuwa akitaka kutoa sadaka yake, anachukua kitambaa cheupe, anachukua fedha ambayo anataka kutoa, anaiweka ndani ya kile kitambaa, kinapuliziwa mafuta uzuri, ndio anaenda kutoa. Watu wanamuuliza, kwa nini unajikalifisha sana? Anawaambia, ndiyo, kwa kuwa hii sadaka yangu kabla ya kufika kwenye mkono wa fakiri, kabla ya kufika kwenye mkono wa muhitaji, inafika kwenye mkono wa Allah tabaraka wa taala. Maarifa haya ndio matatizo tuko nayo ndugu zangu Waislamu. Msikilize Allah anasemaje ndugu zangu katika suratu Ali Imran aya ya 92 kama sikujidanganya. Allah tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Sikiliza vizuri haya maneno ya Allah. Wallahi ndugu zangu, yanatia uchungu, na kila siku ladha na uhondo na utamu wa Qur'ani kule mwisho wake ndio unasikia utamu. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamtofikia wema, hamtofikia mazuri, hamtoipata pepo hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Ndivyo anavyosema Allah, toa katika vile unavyovipenda ndio utowemo. Alafu mwisho wa aya ndugu zangu inatia uchungu. Allah anatutazama, hatuelewi, kisha anatuambia wama tunfiqu min shay'in, chochote kile ambacho mtajitolea, msiwe na woga, fa inna Allaha bihi alim. Allah ameona kama umetoa, amekiona kile ambacho umekitoa kimehifadhiwa, usiwe na uoga. Sio kwamba umemfikishia kamati ya msikiti, umempa nani? Umempa Allah. Haujamfikishia shehe mkuu wala muadhini mkuu wala mfagiaji mkuu, haujamfikishia la hadha wala dhak, umempa Allah. Fa inna Allaha bihi alim. Kwa nini Muislamu unakuwa mzito? Wallahi watukufu wa Islam, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anatueleza hadithi inatia uchungu ndugu zangu Waislamu. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, Anas anatuambia, mtoto wa Malik, radhi za Allah ziwe juu lake, anatuambia kana Abu Talha akthara al-ansari bil madinati mala. Alikuwa sahaba anaitwa Abu Talha, sahaba wa Madina, yeye alikuwa na mali nyingi kuliko maswahaba wengine. Anatuambia Anas, wakana ahabba amwalihi ilaihi bayraha, na alikuwa lakini katika mali zake zote, mali aliyokuwa akiipenda kuliko zote Ilikuwa ni bustani lake ambalo linaitwa Bayraha. Wakanat mustaqbila almasjid, kisha ile bustani ndani yake mlikuwa mna maji, mna mitende, lilikuwa linaelekea msikiti kabisa. Wakana nabiyu sallallahu alaihi wasallama yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyib. Rasul kawaida yake alikuwa mara nyingi akija msikitini anaingia ndani ile bustani, anazunguka zunguka, anatumia na maji mazuri yanayopatikana ndani ya ile bustani. Anas anatuambia, qala Anas falamma nazalat lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ilivyoteremka aya inayosema hamtofikia wema, hamtofikia mazuri, hamtoipata pepo wa ila mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Qala Abu Talha, sikiliza wenzetu wanaume washoka, minal mu'minina rijal, wale wanaume wa uhakika. Abu Talha alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna Allaha yaqul, nimemsikia Allah anasema kwamba hatuwezi kupata mazuri, hatuwezi kufikia wema ya Rasulullah, hatuwezi kuipata pepo mpaka tutoe vile tunavyovipenda. Wa inna ahabba amwali ilayya, na mali ambayo ninaipenda mimi ya Rasulullah ni lile bustani langu, ndio namba moja napenda kuliko mali zangu zote. Na zama hizo ndugu zangu ina thamani ya hali ya juu, bustani lenye maji, mitende imejaa. Sasa akamwambia aje? Wa innaha sadaqatun lillahi arju biha, arju birraha, nalitoa sadaka ya Rasulullah kwa ajili ya Allah, nikitaraji yale mazuri ambayo Allah amesema lan tanalu albirra arju birraha. Anasegemea kwenye aya nataraji mazuri na mazuri yale ambayo Allah amenirimbikizia huko. Fadaaha ya Rasulallah haithu araka Allahu ta'ala, ya Rasulallah litumie unavyotaka atakavyokuelekeza Allah. Nimelitoa kile anachokipenda, kile anachokipenda katika mali zake ndiye anakitoa. Maisha, kuna Muislamu, nasema lugha ya kujiamini ndugu zangu, kuna Muislamu maisha hajawahi kutoa kile anachokipenda. Sisemi mwee, lakini nazungumza wengine, siwakusudii mwee jamani, nazungumza wengine. Maisha hajawahi kutoa kile anachokipenda, bali kuna wengine wana ustadi wa hali ya juu, hata noti mfukoni akitaka kutoa sadaka anasijua, anaingiza mkono mfuko, hii ni 10,000, hii nayo ni 5,000, hapana, hii ni 2,000, hapana, hii ni 1,000. Hii ndio tumeambiwa tutoe siri, anakuja anaifichika, weka wazi tuone. Ati ni ikhlas. Ikhlasi. Ikhlasi na wewe umeficha, unatoa ngapi bwana? Unatoa 100. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na haya. Imezungumza hiyo mada hapa tena, haya upande wa Allah. Ni nani kati yetu ndugu zangu umekutana na mpenzi wako maihani, hiyo tunakubaliana si wote, maana Waingereza my love, tunasema si Wafaransa mon amour, kipenzi changu, ma princesse, huu ni malkia wangu huyu. Sasa umekutana na malkia wako njiani, mna programu kwamba baada ya miezi miwili mtafunga ndoa, kisha anakwambia nina shida. Nani kati yetu anaingiza mkono mfukoni atoe 100 ampe? Ishakafikia? Nikumbusheni ndugu zangu, ishakafikia? Kaingiza, usijali inshallah, alafu ukatoa 100 ukampa, ishakafikia? Bali mtu anaingiza mkono mfuko anaanza kujifikiri, la, ni 50,000 ndogo kweli, la, anakokota zote anazimpa na anaomba samahani, ana samahani inshallah taala, mambo yakiwa mazuri nitaongeza. Lakini msikitini, sijasema ni haramu jamani kutoa 100, nimesema ni haramu, lakini tuwe na haya. Msikitini unatoa 100 wala huombi hata msamaha, bali usishangae ukafika nje hela zinaliwa. Katoa 100 hakuomba samahani, bali anaweka na maneno mengine juu. Lakini kwa mpenzi wake ametoa 50,000 na anamuomba samahani na anampa na ahadi.
Mambo yakiwa sawa nitakuongezea zingine. Msikitini unatoa 100. Unaidhulumu nafsi yako, unaidanganya nafsi yako. Allah ni tajiri, hii ni dini yake, hii ni dini yake. Tena ukijirudisha nyuma, yastabdil qauman ghairakum, ndio kwenye pako hatari hapo. Ukirudi nyuma, Allah atabadilisha alete wengine. Atakuja mtu aslimu hapa atufanyie maajabu mpaka watu wanashangaa. Allah anamleta, ana majeshi, walillahi junudu samawati wal ard. Werudi nyuma ndugu yangu, Allah amekukirimu kweli? Allah amekukirimu na rudi nyuma Muislam? La. Abu Talha anamwambia Rasulullah, toa hii, natoa hii ni bustani langu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akampa rai, akamwambia mimi naona vizuri ungelitoa kwa ndugu zako wa karibu, maana sadaka ya kwa yule ambaye alikuwa karibu yako kuna ujira na mara mbili, kuna thawabu na kuna kuunga tena ule undugu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuelekeza hivyo, na sahaba akamwambia ya Rasulullah, nitafanya hivyo. Watukufu wa Islam, hadithi hii inatuonyesha namnavyo maswahaba walikuwa wakitanguliza kile anachokipenda Allah kabla ya kutanguliza kile ambacho nafsi zao zinapenda. Wanatanguliza kile ambacho Allah anapenda. Allah anatuambia kama mnapenda mali, watuhibuna almala hubban jamma, maadamu mnapenda hiyo mali, toa sasa hiyo. Wewe unabana eti. Unabana. Wasikilize wenzetu huku ndugu zangu Waislamu. Katika faida nyingine ni kwamba kile ambacho roho ya mtu inachokitazama na kukipenda, mara nyingi ubakhili unakuwa kwa hicho kitu. Anatoa vingine vyote akifia kile, hicho hapana, hicho weka pembeni, hicho toa kile. Mke wako anakuambia mimi naona ungetoa, wewe unajua maisha kisa yako. Chukua kile kile kiko pembeni kile. Unakijua kile kwamba akipeleka hichi ni feki. Kwa Kiswahili chetu tuko nyumbani cha Buyenzi ndani tunasema ni feki bin pirate. Yaani wewe utapeleka hicho, ni kama alivyosema shehe wangu alikuwa hapa ni wiki mbili tayari akina kazi. Kwa hivyo wenzetu ndugu zangu, wakati wa kutoa walikuwa wanatazama kile ambacho roho inakipenda, roho inakusudia. Na ndiye maana sikiliza hii hadithi ndugu zangu Waislamu. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja jamaa mmoja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, akasema wewe mjumbe wa Allah, ayu sadaqati a'zamu ajra, ni sadaka gani ya Rasulullah yenye malipo yaliyokuwa makubwa? Ni sadaka gani ya Rasulullah yenye malipo yaliyokuwa makubwa? Wenzetu ndugu zangu, fikra yao ilikuwa ni akhera, sio hapa, sio hapa. Ni katika wale ambao akifanya kizuri, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hana shida mpaka umeendete bana, jazakallahu khair te. Ukitoka bila kusema hivyo kosa. Unaona mashekh, wallahi nimetoa zaka milioni 5, wallahi ameenda hata kushukuru kushukuru. Tukishukuru ndio nini sasa? Kwa nini lazima? Sio lazima shekh. Unajitengenezea akhira yako mwenyewe. Kaja mtu anamuuliza Rasulullah, sadaka gani yenye ujira uliokuwa mkubwa? Anafikiria akhira. Mtume akamwambia anta sadaqa wa anta sahihun shahih. Akaambia sifa ya kwanza hiyo sadaka yenye ujira uliokuwa mkubwa ni kutoa mali, ni kutoa sadaka bado ungaliki na afya yenye kuenea. Uko mzima shekh, haumwi. Mipango inapandana juu ya mingine, wanasema Wafaransa juxtaposé, yani mpango juu ya mwingine juu ya mwingine, mipango mingi inapasua kichwa. Huyo wakati ndo wakati wa kutoa sasa. Wa anta sahih, uko mzima, tena unatoa kile ambacho roho inataka kifanyia ubakhili. Halafu ni kitu gani utachotoa? Sallallahu alaihi wasallam akasema hicho kitu takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina, ni kitu ambacho kwa kukitoa unachelea utapata ufakiri, na kwa kubaki nacho unataraji utapata utajiri. Hicho ndio unakitoa. Rasul akamwambia sasa, wala tumhil, usisubiri, usingoje hata idha balaghatil hulqum, mpaka roho imeshafika kooni. Sasa qulta li fulanin kadha wa li fulanin kadha wa qad kana li fulan, unataka kufa ndo sasa mtu ana wanangu njooni hapa, Hii pelekeni msikitini, juu unataka kufa Yaani unataka kuwakomesha watoto wako. Hii pelekeni msikitini na hii pelekeni kwa maskini. Tena hii gari ilikuwaga sio yangu, nilimdhulumu fulani, mrudishieni nayo, juu nataka kufa. Hadithi imepokea Imam Bukhari. Usendi hivyo Muislam, toa uko vizuri. Nimekusanyeni sehemu ya aya ndogo ndogo tu kuonyesha ahadi za Allah amewaahidi wenye kutoa. Ndugu zangu Waislamu, katika surati Talaq aya ya 7 Allah ameweka ahadi ya kwanza, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kwa wenye kutoa Allah amewaahidi, wallahi mazito yenyewe uko nayo Allah atafanya wepesi. Ahadi nyingine ndugu zangu, katika surati Al-Baqara aya 255, fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Allah ameahidi ya kwamba atawazidishia mzidisho uliokuwa mwingi. Sintosherehesha maana dakika zimenimalizikia. Ahadi nyingine, wayukaffir anhum min sayiatihim, katika surati Al-Baqara 271 Allah anasema na tutawasamehe madhambi yao. Ahadi nyingine ndugu zangu Waislamu, lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wale wenye wanajitolea Allah amewaahidi kwamba pana ujira wao na wala hawatokuwa na hofu ya huko kwenyewe wanakokwenda, wala hawatohuzunika kwa yale yaliyowapita. Ahadi nyingine katika surati 7 aya 39 Allah anasema fahuwa yukhlifu, kile ule mwenye kutoa Allah amekuahidi kwamba atakupa badala. Katika ahadi nyingine Allah anasema wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah amewaahidi wenye kutoa msamaha na fadhila iliyokuwa kubwa. Ahadi nyingine, lahum darajatun inda rabbihim wa maghfira wa rizqun karimun. Allah atawainua daraja kuanzia hapa hapa duniani, daraja kutoka kwa Mola wao, na wataupata msamaha kutoka kwa Allah na riski iliyokuwa nzuri. Ahadi katika hadithi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema wallahi, hadithi hii imenishtua, misaisha al-Albani. Mtume anasema kullu mri'in, kwamba kila mtu fi dhilli sadaqatihi, siku ya kiyama atakuwa chini ya kimvuli cha sadaka yake, hata yufsala baina nas, yani muda wote Allah anawahukumu viumbe, wewe uko chini ya kimvuli cha sadaka yako umetulia. Matajiri, matajiri, matajiri. Wallahi, nitamalizia na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Mtume yuko msikitini, ameandaa jeshi la kwenda kupambana na Waroma watukufu wa Islam, jeshi la kwenda kupambana na Waroma. Kawaida yake mtume alikuwa akiandaa vita anageuza maneno, haweki wazi, lakini kwa uzito wa hiyo vita na uzito wa safari na jeshi anaenda kupambana na la Waroma wenye silaha nyingi, wenye idadi kubwa, wenye uzoefu wa vita, Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia wazi maswahaba kwamba tuna maandalizi, panahitajika ngamia za kutosha za kuwabeba wapiganaji. Ndugu zangu Waislamu, huyo wakati mtume yuko msikitini akawauliza maswahaba zake, man yujahizu jaisha al-usra walahul janna. Ulizo la nabii, nani yuko tayari kuliandaa hili jeshi linataka kupambana wakati mzito, malipo yake ni pepo. Maswahaba wakakaa kimya. Faqama Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan, ndugu zangu, akasimama akamwambia Rasulullah, mimi natoa ngamia 100 na chakula chenye kitakwenda katika kitamsaidia, kitawasaidia wenye watapanda hiyo ngamia na silaha za wenye watapanda hiyo ngamia 100. Mtume akafurahi, lakini bado maandalizi hayajawa tayari. Akauliza mara ya pili, nani ataandaa jeshi na Allah mlipe pepo? Kwa mara ya pili Uthman akasimama akaongeza zingine ngamia 100 na chakula na silaha. Rasul akaona bado, akaendelea kuwahimiza maswahaba, nani ambaye ataandaa jeshi? Kwa mara ya tatu Uthman ibn Affan dhu nuraini akasimama akaambia, ana ya Rasulullah, ngamia zingine 100 na chakula na silaha. Wallahi, Rasul anamtazama Akainua mikono akasema, Allahumma ighfir li Uthman ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Allah msamehe Uthman ibn Affan. Na ndiye maana hata leo Saudi Arabia, yani nimeyafuatilia kabisa, kuna benki moja Saudi Arabia, katika namba za account kuna account inaitwa Uthman ibn Affan. Mpaka leo kwa mali alizoziacha za kuhudumia dini ya Allah walifungua account mpaka leo kwenye account yake ya Uthman ibn Affan pesa yake inaingia na inafanya kazi za Allah. We ambaye Allah amekuchagua akakufadhilisha mwatu, unajibanabana na kutahadharisha kwamba kawaida ukimwona mtu yuko na mbuzi kisha amekataa kula nyama, kila siku kikimtembelea nakula maharage na mahindi, kesho maharage na mahindi, mbona uli nyama? Sitaki kuharibisha mali. Basi lugha yetu siku ile nyumbani wanasema hivi, huyu mtu astahili kubakia na hizo mbuzi, tunamnyang'anya mbuzi, tunampa mfuko wa mahindi. Kwa hivyo kuna hatari, wewe kama ni tajiri hutaki kutoa katika njia ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukunyang'anya akawapa wengine ambao wataitumikia hii dini. Watukufu wa Islam, katika maisha yetu hapa ulimwenguni tuko njiani tu. Naam, tuko njiani kabisa. Mawaidha yatizamie kwa wengine, usisubiri ya kufikie wewe, wewe ndio uwe mawaidha kwa wengine. Kisomo cha darasa la 4 bado tungali wadogo. Kitabu kisomo cha Kiarabu cha darasa la 4 kinaitwa Al-Aqilu, mashehe zangu atakikumbuka, manitadha bighairihi, kwamba mwenye akili mawaidha anayatizamia kwa mwingine. Wanakwambia siku moja ati ni mfano wa hikma, simba na sungura na kangine kamnyama walisafiri wakaenda kuwinda, wakawinda vichinjwa vitatu, na wenyewe ni wangapi? Minyama mingapi? Mitatu. Kwa hivyo pana matatizo ya kugawa hapa jamani. Simba kamuelekea ule mnyama akamwambia, bana wewe gawa. Ule mnyama akamwambia al-amru salim, mambo mepesi sana mzee. Kimoja cha kwako, kingine sungura, kingine changu. Simba akachomoa makucha akapiga kwenye shingo la ule mnyama, kichwa karuka kule, kiwiliwili kingine karuka huko. Kisha akamgeukia sungura akamwambia, iqsim anta, gawa saa wewe. Sungura akatizama akamwambia, mzee, hichi kiwindwa cha kwanza ni cha kwako, utakula sasa hivi. Halafu hichi cha pili ni chako cha saa 6. Hichi cha tatu ni chako cha usiku. Unaona mjinga eh? Simba akamtizama akamwambia, man allamaka hadhihi alqismata aladila, nani aliyekufundisha huyu ugawa wa uadilifu hivi? Ugawa wa uadilifu eh? Kampa vyote. Simba anamsifu kijana, kasoma huyu, anagawa ugawa wa uadilifu. Umesomea wapi huyu mgawa hivi? Akaambia, nimesomea nilipoona kichwa cha mwenzangu kinaruka hewani, nimesomea hapo hapo. Na hapo ndo kwenye nimesomea mimi hapo. Ndiyo. Ni wangapi watu Allah aliwapandisha kisha baadaye akafanyaje? Akawateremsha. Ni wangapi Allah aliwapa afya baadaye akawanyang'anya? Ndugu zangu Waislamu, fursa kama vile hizi ndiye tunakaka tunasema ndio fursa za watu kujitangaza mbele ya nani? Ya Allah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.